Mkuu wa Wilaya, ndani ya miezi mitatu kutoka mwezi wa 9 mpaka mwezi wa kwanza ushuru umepanda. Tulianza na 1000 kwenye sheria ya mwezi wa kwanza, mwezi wa 7, mwezi wa 9 ukaongezwa 500, mwezi wa kwanza umeongezwa 500, mpaka saizi tuna 2000, na hawa unaowaona wanalipa 7000 kila siku wanapokanyaga halmashauri zetu. Hilo wanakuomba liko chini ya uwezo wako, uliangalie kwa macho wawili, angalau tupate hata kiwanja. Watu wengi hatuna hata viwanja, bado tumepanga. Tuhurumie kwa hilo, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, ili utoke Mwanza na histori.
Nimepanda pikipiki 2500 kutoka Mkuyuni mpaka kufika eneo la Mbugani sokoni. Nimepanda 2500 mpaka kufika, na sasa hivi sijui narudije.
Kwa kweli kwa upande wa wanafunzi imewaathiri, na upande wa nauli waseme waangalie, tuseme bajaji na aisi nauli zao zilingane, kwa sababu aisi inapunjika kutoka kituo hadi kituo inapunjika, wakati aisi na bajaji hela yake inakuwa ni kubwa.
Mimi nashauri kwa kweli, yani aisi zingeenda na bajaji zikaenda, ili mwenye kiasi kidogo anapanda anapotaka na mwenye anaowahi anapanda kwenye bajaji.
Imani Ahmada, kwa jina naitwa Imani Ahmada, ni mfanyakazi wa daladala jijini Mwanza hapa, kunafanya kazi ya conductor. Sisi taarifa tumeipokea, lakini haiwezekani kiujumla, hatuwezi kurudi barabarani kuja kuangalia zenyewe saa zenyewe saa 8, abiria wenyewe ni hali ngumu sasa hivi. Uwezo ukapata abiria. Sasa hivi unatuambia turudi barabarani kufanya nini? Kwanza ndugu zetu bado hawajaruhusiwa mpaka sasa hivi, wamekamatwa tangia asubuhi mpaka sasa hivi hawajarudishwa. Tunapataje hapo? Tunafanyaje kazi? Sisi hatuwezi kurudi barabarani kiukweli.
Naitwa Julius Alois Mbogo, ni dereva wa daladala mkoa wa Mwanza. Kero kubwa ambayo imetufanya sisi tusitishe huduma kupakia watu kuendelea na kazi zetu ni swala la bajaji. Bajaji imekuwa ni changamoto. Changamoto ya kwanza, bajaji zinashusha nauli. Sisi abiria mmoja kituo hadi kituo, kilomita 0 hadi kilomita 10 tunambeba kwa shilingi 600. Bajaji yeye anambeba yule abiria wa 600 anambeba kwa 500. Lakini changamoto nyingine ambayo ni imekuwa kero kubwa, bajaji sasa hivi wanafanya kazi kama daladala, kwa maana hawafanyi kama utaratibu unavyowataka kufanya. Bajaji kisheria inatakiwa ikae sehemu, ikodiwe, abiria aje aifate bajaji, imkodi aende sehemu anayoenda. Lakini bajaji imekuwa inaingia kwenye vituo hadi vya daladala inatafuta abiria kama tunavyotafuta sisi.
Sisi hatukukaa kimya, tuliona tuwaite viongozi wenu ambao mmewachagua nyinyi wenyewe ili tujue sababu ya kuingia barabarani ni hipi, wakati tayari kuna timu ambayo wenyewe wameridhia na wamechaguana wao wenyewe, na tulipeana kazi ya kwenda kutengeneza ajenda na vitu vya kushughulikia ili tuweze kuvifanyia kazi. Baada ya kuwa tumeshauriana na kufanya kikao kirefu leo asubuhi, tukafikia muafaka wa kuwaomba viongozi wenu warudi kwenu, waje wazungumze na nyinyi, mrudishe huduma barabarani. Sisi na timu tulioiunda tuendelee na kazi ambayo tayari tulishaianza wiki mbili zilizopita. Sasa baadaye, wakati tunaendelea na sisi kupeana maagizo na maafisa wetu, nimepigiwa simu kwamba ujumbe wa viongozi wenu hamjaukubali, badala yake mnataka viongozi wenyewe ambao tulishiriki kwenye hivyo vikao tuje. Kwa hiyo mimi nimekuja kwa ajili ya kuitikia wito wenu.